Tunaifahamu historia ya wana wa Israeli, na historia ya wana wa Israeli inaanza tu pale Yakobo anapobadilishwa. Pale Yakobo anapobadilishwa kutoka kwenye jina lililokuwa linafanana kama laana hivi na kwenda katika jina ambalo ni mshindi. Unajua Yakobo alijulikana kwa jina la Yakobo, lakini maana ya Yakobo ni mdanganyifu. Kwa hiyo unapozaa mtoto wako basi muite jina zuri, muite hata Israeli. Sema amina. Kwa hiyo historia ya wana wa Israeli inafahamika hivyo, na inaanza tu pale ambapo Yakobo anashindana na malaika na kuitwa Israeli. Wana wa Israeli tunafahamu historia yao na jinsi gani walisafiri kutoka katika eneo la Waebrania kwenda mpaka Misri. Unajua wana wa Israeli walienda Misri kwa sababu alikuwepo ndugu yao Yusufu aliyekuwa katika nchi ya Misri. Wana wa Israeli walikwenda Misri wakimfuata Yusufu aliyekuwa mtu mwenye cheo na heshima katika nchi ya Misri. Tena walikuwa watu wanaoheshimika sana wakati Israeli wakiwa Misri na Yusufu akiwa Misri. Walikuwa ni watu wanaoheshimika sana, watu wenye cheo, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao. Kumbe ukiwa pamoja na Bwana unaheshimika. Wana wa Israeli waliheshimika sana katika nchi ya Misri. Wana wa Israeli waliishi Misri, walikaa Misri kwa muda mrefu. Wamemaliza miaka 200, wamemaliza miaka 300, wameenda miaka 350, miaka 370 wakiwa katika nchi ya Misri. Wana wa Israeli wamemsahau Mungu katika nchi ya Misri. Na kwa sababu walimsahau Mungu katika nchi ya Misri, mateso Mungu akawaacha katika nchi ya Misri. Wana wa Israeli wakamsahau Mungu. Na walipomsahau Mungu, hata wale waliowathamini, hata wale waliowajali, waliowaona kwamba hawa Israeli wamebarikiwa na Bwana, wakaanza kuwahangaisha mioyo, wakaanza kuwatesa. Na mwisho akainuka Farao asiyemfahamu Yusufu. Historia ya wana wa Israeli ikafutika, haikuonekana tena historia ya wana wa Israeli, kwamba Yusufu alikuwa ni nani, kwamba Israeli alikuwa ni nani, ikafutika historia. Wana wa Israeli walianza kuteswa, maana sasa historia yao imefifia. Yule Yusufu aliyeonekana kuwa mkubwa kwa wana wa Israeli wakiwa Misri, historia yake imefutika. Wale wazee wa imani waliokuwa wanafahamu ya kwamba wako pale kwa mkono wa Mungu, historia ikaanza kufutika. Wakaanza kuteswa, wakaanza kufanywa watumwa. Wana wa Israeli katika nchi ya Misri wakafanywa kuwa watumwa, watumwa wa nyumbani, watumwa wa mashambani, sehemu zote wana wa Israeli wakaanza kutumikishwa. Kumbe ukimwacha Mungu unatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwacha Mungu unatumikishwa. Wana wa Israeli wakiwa utumwani. Sikia, wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri wakaanza kutumikishwa. Mabinti walikuwa wanatumikishwa, hata kutendwa kwa aibu bila hiari yao, wanatumikishwa. Vivyo hivyo watu wa kiume na wa kike walikuwa wanatumikishwa katika nchi ya Misri. Farao akajitanua sana na kwenda mbali, akawaza kufutilia mbali wana wa Israeli wote katika taifa la Misri. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Farao akajitanua sana, akawaza sana jinsi gani afutilie mbali uzao wa wana wa Israeli. Unajua aliwazaje? Sikia. Aliwaza mpango hatari sana. Akaweka mpango Farao. Akatafuta jinsi gani aweze kuwamaliza watoto wote wanaozaliwa, aweze kuwamaliza, kufutilia mbali uzao wote wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanateseka kila Wananyanyaswa, kila wanachokifanya wanateseka, lakini Mungu alikuwa anawatazama. Macho ya Mungu yanamtazama hata muovu. Mungu anamtazama muovu, macho ya Mungu yanamtazama muovu. Wana wa Israeli wakiwa wajatambua ya kwamba wametendwa hivyo kwa sababu ya kumwacha Mungu, lakini Mungu anawatazama. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 2, unaangalia namna ambavyo Farao aliwaza akaenda mbali, akatafuta sana kuwaondoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Farao aliwaambia wale waliokuwa wanawasaidia wanawake kujifungua, wanapoenda mahali pa kujifungulia, akawa anawaambia. Tunaangalia ya kwamba anaweka mpango wa kuweza kuwaua wana wa Israeli, hususan wale vijana wa kiume wanaozaliwa, aweze kuwafyekelea mbali, ili ya kwamba miaka 50 ijayo, miaka mingapi ijayo, asiwepo hata mmoja, walimalize taifa lisiwe na nguvu. Shetani huyo anataka kuwafyekelea mbali. Wana wa Israeli wanahangaika katika nchi ya Misri. Hivyo wana wa Israeli wakaendelea kutesa na kuteseka sana. Unajua, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu. Walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu. Wale wanaume wanafanyishwa kazi ngumu. Na unajua mwanaume akifanyishwa kazi ngumu, akifika kitandani ni kulala churi. Hawezi hata akamgusa mke wake. Hawezi. Huo ndio ukweli. Wana wa Israeli walifanya kazi ngumu. Walifyatua matofali ambayo hayo matofali yalikuwa tofali moja lina uzito wa tani 2.5. Ni wangapi wanajua tani? Tani moja ni kilo 1000. Hiyo ni tani moja. Tani mbili ni 1000 mara mbili. Kwa hiyo walikuwa wanafyatua tofali moja lenye uzito wa kilo 2500. Wanatakiwa walifyatua hilo tofali. Lakini pia walikuwa wanatumia hilo tofali kujengea nyumba. Na hayo ndiyo matofali waliokuwa wanafyatua wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Mwambie jirani yako, ukikaa katika nchi ya utumwa utabeba mizigo. Ukikaa na shetani utabeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa katika nchi ya Misri, ukikaa katika utumwa wa dhambi utabeba mizigo. Wana wa Israeli walibeba mizigo. Tofali la tani 2.5 wanabeba wana wa Israeli. Na haitoshi, wanatakiwa waweze kujenga. Ni nani aliyewahi kufika Misri hapa? Nyosha mkono juu. Nani aliwahi kufika nchi ya Misri hapa? Ukirudi katika historia utaona kuna mapiramidi ambayo yamejengwa pale nchi ya Misri, hata sasa yapo. Walijenga wana wa Israeli wakiwa utumwani. Hata tofali ilipo. Lilipandishwaje? Wana wa Israeli walibeba. Walitumia sayansi gani? Wanafahamu wenyewe katika nchi ya Misri. Kwa sababu ya mateso hayo, kwa sababu ya mateso makubwa waliokuwa wanateswa wana wa Israeli, wapo waaminifu wa Bwana. Yupo mmoja aliyejua tunateseka kwa sababu ya Bwana, kwa sababu tumemwacha Bwana na ndio maana tunateseka. Yupo mwaminifu mmoja. Hebu waaminifu wa Bwana tupunge mkono. Haleluya. Yupo mmoja aliyewaza akasema, Bwana, tunateseka kwa sababu tumeliacha jina lako. Wakaliita jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa wawezi wakamuomba Mungu mpaka wachapwe na waume zao. Hebu tupunge mkono. Kuna mwingine hawezi akaomba mpaka kwanza achapwe mweleka na mke wake. Mateso yanakumbusha wapi ulitoka na wapi unakwenda. Mwambie jirani yako, mateso yanakumbusha ni wapi unatoka na ni wapi unakwenda.
Wana wa Israeli kwa sababu ya hayo mateso magumu wakaanza kuwaza mioyoni mwao, wakasema ni kwa vile tumemwacha Bwana. Walipoanza kuwaza wakasema kwa vile tumemwacha Bwana, na ndio maana haya yote yametupata. Miaka 400 wako Misri, wamemsahau Bwana aliyewaumba. Wakakumbuka. Walipokumbuka ya kwamba wako hivi walivyo kwa vile wameenda kinyume na Bwana, matokeo yake Bwana akasikia kilio chao. Mwambie jirani yako, Bwana aweza akasikia mpaka umekubali. Kwa hiyo Bwana aliposikia, tunaoangalia ya kwamba aliposikia kilio chao, alimtafuta mtumishi wake Musa, akamtuma kwa Farao, akamwambia nenda ukamwambie Farao awape watu wangu ruhusa waende kunitumikia utumwani. Mwambie jirani yako, mchungaji anakoelekea usipokuwa makini huwezi kumuelewa. Mungu akamtuma Musa, akamtuma kwa Farao, akamwambia nenda wewe Musa, kamwambie Farao awape watu wangu ruhusa waende kunitumikia jangwani. Unaposoma sura ya 3 utaona kitabu cha Kutoka sura ya 3 utaona habari hizo. Musa alikubali kwenda. Musa alikubali kwenda baada ya kujidhihirisha Mungu ni nani. Wapo watu wengine wanaenda kuhubiri injili au mfahamu hata Yesu wanaoenda kumhubiri. Haleluya. Hebu tupungiane mkono. Kuna mtu mwingine anaenda kuhubiri injili hata hajafahamu Mungu anaenda kumhubiri ni Mungu wa design gani. Kwa hiyo baada ya kujidhihirisha, Musa alikwenda kwa Farao pamoja na Haruni. Farao halipowasikiliza, akawaangalia walivyo, akaangalia nia yao, akaona ya kwamba taifa la Israeli hawa waliomo katika nchi ya Misri wanazalisha sana, wana faida kubwa. Farao akakataa. Baada ya Musa kwenda kwa Farao, Musa akajua, aha, kumbe wana wa Israeli wanachokielele. Wakawazidishia mateso mara mbili kuliko kawaida. Waliteseka kuliko walivyoteseka mara ya kwanza. Na kwa sababu Farao alidumu kujitanua, akafanya moyo wake kuwa mgumu, Mungu akataka kujidhihirisha kwake. Sikia, Farao alikuwa na moyo mgumu sana. Mungu alikaza kutenda miujiza. Mapigo mengi sana yalishuka katika nchi ya Misri, mapigo zaidi ya 10. Sema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haleluya! Nchi ya Misri ikapigwa mapigo zaidi ya 10 kwa sababu Farao alikuwa mgumu sana. Wana wa Israeli wakiwa wamejitambua, wakamuita Mungu, wakatembea na Mungu, mapigo yakaanza kumiminika katika taifa la Misri. Mapigo yakaanza. Pigo la vyura. Uliwahi kuona chura? Chura anaruka mpaka mgongoni. Umeweka chakula hapo, chura yuko juu ya chakula, na chura wa ajabu haungui. Uliwahi kumuona chura anayekanyaga kwenye sahani ya msosa asiungue? Muulize jirani yako, uliwahi kuona? Yalikuwa ni mapigo. Pigo la vyura, maji kuwa damu, majipu, chawa, nzige, mvua ya mawe, yote yalishuka katika nchi ya Misri. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakiwatesa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapigo mengi yalishuka. Mapigo yote yalitokea na yaliweza kufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mapigo yote yaliyojitokeza, bado moyo wa Farao ulikuwa mgumu, Hautaki kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu akasema neno moja, akimwambia Musa kwamba kuna jambo moja hili likifanyika kuna kitu kitajitokeza. Msomaji, shika Biblia vizuri.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa akasemaje?
liko pigo moja bado
Liko pigo moja bado
nitakaloleta juu ya Farao
nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri.
na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku,
Baadaye atawapa ruhusa ninyi mtoke huko.
naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huko kabisa.
Atawafukuza mtoke huko kabisa. Kuna watu ambao hawawezi kuelewa mpaka litoke pigo moja tu lililosalia. Soma.
Basi nenda wewe masikioni mwa watu hawa,
Nenda wewe, nena wewe masikioni mwa watu hawa,
na kila mtu mume atakayekuwa jirani yake,
kila mtu mume atakayekuwa na jirani yake,
na kila mwanamke atakayekuwa atake kwa jirani yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu.
vyombo vya fedha.
Bwana akawapa watu hawa kibali machoni pa Wamisri.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia, Mungu akasema lipo pigo moja tu limesalia, liko pigo moja tu limesalia, liko pigo moja tu limesalia. Baada ya Mungu kumfahamisha Musa ya kwamba lipo pigo moja lililosalia, kuna jambo fulani lilijitokeza. Haleluya! Kuna jambo fulani lilijitokeza. Mungu akatoa utaratibu. Mungu akatoa utaratibu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 12 fungu la 21 hadi fungu la 23 linasemaje? Soma.
Neno la Bwana linasema haya:
Linasemaje?
msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kusema,
Akawaita wazee wa Israeli.
nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo,
Nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo. Twende.
mkamchinje Pasaka. Nanyi toeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakuli,
Mkalichoze katika ile damu tawi la hisopo,
na kukipiga kizingiti cha juu
mkaipiga katika kizingiti cha juu. Ni wangapi wanafahamu kizingiti hapa? Soma.
na miimo miwili ya mlango,
Na miimo miwili ya milango,
kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke miongoni mwa nyumba yake
Tena mtu yeyote aliye miongoni mwenu asitoke
hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao Wamisri.
hata asubuhi, kwa sababu Bwana atapita ili wawapige wa Misri.
Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu
Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu,
na katika ile miimo miwili, Bwana atapiga juu ya mlango,
atapiga juu ya milango,
atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu
atapita juu ya milango, wala hatamwacha mwenye kuharibu.
aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili
Nanyi mtalitunza jambo hili.
kuwa ni amri kwako na kwa wanao.
Haleluya! Na usiku wa manane ule, kwa sababu Bwana ameshatoa utaratibu, wale watu wamesikia, wamezingatia masharti. Wapo watu wasiosikiliza ushauri, wapo Bwana wasiozingatia, wapo watu wasiozingatia. Bwana amewaambia wana wa Israeli, sikia ushauri, sikia utaratibu, fuata masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa. Amewaambia akisema, twende.
Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
tangu mzaliwa wa kwanza
tangu mzaliwa wa kwanza
wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya mtumwa,
aliyeketi katika kiti cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu yeyote aliyefungwa,
mzaliwa wa kwanza wa wote wa wanyama.
wote wa wanyama, mzaliwa wa kwanza.
Farao akaondoka usiku,
Farao akaondoka usiku.
yeye na watumishi.
Subiri kwanza pasta, kabla hujaenda hapo. Waliozaliwa kwa namba 1, simama juu.
Wewe ulizaliwa ukiwa kwanza kwenye familia, simama. Simama Bwana. Unawaona hawa wote, kama ingekuwa Misri, Bwana amepita kwenye nyumba, wote vilio, wote kaa chini. Kwa hiyo wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, wazaliwa wa kwanza wa kuku na vyote viumbe vyote vikafa, kwa sababu Bwana amepita katika nchi ya Misri. Na kilichomsaidia Farao, yeye naye hakuwa mzaliwa wa kwanza, angekipata cha moto, angekipata cha moto. Maana amri ilitoka kwa Bwana, wazaliwa wa kwanza. Yeye naye alikuwa na mtoto wake aliyemtunza ili aweze kukaa kwenye kiti cha enzi. Asubuhi na mapema akakuta sanamu hivi limemtazama. Ni wangapi waliwahi kuona watu waliokufa? Nyosha mkono juu. Uliwahi kuona maiti? Yaani amelala vizuri asubuhi, amezomea mashuka. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwamba Farao akaondoka usiku usiku, akaenda usiku usiku, akaenda kule kuwaita Musa pamoja na Aroni, wale aliowadharau, wale alioona wafai, akaondoka kuwaita usiku usiku. Nini maana yake mchungaji? Nini maana yake? Kwa nini mchungaji analeta? Kwa nini mchungaji analeta kisa cha wana wa Israeli? Anaonyesha ya kwamba waliondoka kutoka nchi ya Misri. Kwa nini mchungaji ameleta hichi kisa? Kwa nini mchungaji ameleta kisa hichi? Nini maana yake? Mwambie jirani yako, ni nini maana yake? Ni nini maana yake mchungaji kuleta kisa hiki? Nini maana yake? Haleluya. Sikia. Tunaona ya kwamba waliondoka wakaenda kumtafuta Musa, walienda kumtafuta Aroni.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
liko pigo moja bado.
liko pigo moja bado. Haleluya. Wewe kama unanielewa punga mkono. Wewe kama unanielewa nipungie mkono. Wewe kama unanielewa sema haleluya. Kama unanielewa sema amina. Sema liko pigo moja tu. Liko pigo moja tu. Kuna mmoja ananitazama hapa, amesubiri pigo moja tu. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu akamwambia Musa, bado liko pigo moja tu. Yupo mtu mmoja ambaye anaye moyo mgumu. Yupo mtu mmoja ambaye bado anatembea katika maisha yake, maisha ya ovyo ovyo, maisha ya kijingajinga. Lipo pigo moja tu. Mwambie jirani yako, liko pigo moja tu. Liko pigo moja tu. Liko pigo moja limesubiriwa kumgonga mkorofi. Muulize jirani yako, wewe ni mkorofi wewe? Liko pigo moja tu. Yupo mkorofi ndani ya kanisa. Yeye kazi yake ni kupiga kifua. Anasema ni mimi hapa. Anataka ngurume kama simba ndani ya kanisa. Wewe acha ushamba, umekuwa Yesu wewe. Unanguruma nguruma ovyo ovyo, unapiga kifua kwa ukorofi. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba bado pigo moja kwa mkorofi. Bado liko pigo moja kwa mtu anayepepeta mdomo. Bado liko pigo moja. Liko pigo tu. Wewe kazi yako unafitinisha washiriki, kazi ni kugombana. Liko pigo moja tu wewe. Liko pigo moja tu Bwana amelikusudia kwa mtu fulani. Liko pigo moja tu kwa mchawi aliyeko hapa. Bado liko pigo moja tu. Sio kwamba aelewi Bwana yupo, sio kwamba aelewi Yesu Kristo anatenda, sio kwamba aelewi kwamba hao ni watumishi wa Bwana, lakini bado anaendelea na uchawi wake na yuko hapa. Wewe unavaa vichupi, unapaa usiku, una akili nzuri. Liko pigo moja tu. Sema amina. Liko pigo moja. Na wewe unanitazama wewe. Unaroga washiriki. Wewe acha undunje. Liko pigo moja tu. Liko pigo moja kwa wazinzi.
Ambalo limesalia, maana wameonywa hawasikii. Wanaonywa tu kila siku hawaelewi. Nini kibaki kama sio pigo moja tu? Pigo moja. Wapo wengine hawataelewa mpaka msiba imeingia kwao. Farao hakuelewa mpaka msiba ulipoingia kwake. Hakuelewa. Hakuelewa kabisa mpaka msiba ulipoingia kwake. Na mwingine anazinizini ovyo ovyo, hawezi akaelewa. Huwezi ukaelewa. Na kwa sababu vijana tunakula ugali wa kutosha, tunakula dona ambalo limetulia, sio sembe. Tunakula, tuna nguvu, tunaweza tukachimba kaburi, tukasukuma koleo za kutosha, tena tunapima mahali penye kichwa, tunamzika mzinzi. Hautaelewa mpaka pigo la mwisho linakuja kwako. Huwezi ukaelewa, huwezi ukaelewa. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema haleluya. Kama unanielewa sema Bwana asifiwe. Haleluya. Waache washenzi hawa, waache wachawi hawa, wapumbavu, wapuuzi hawa, wasioelewa mpaka msiba uingie kwao. Na vingine viko hapa tu, watoto wanatembea peku, hela vinachukua kwa mabinti kule. Wewe, ushamba wa zamani haukuwa wa Tanzania huu. Mtu anafanya mambo ya aibu. Una akili nzuri wewe? Mwambie jirani yako, una akili kweli? Mbona unalisha majirani? Mbona unalisha makahaba wewe? Familia yako inakufa na njaa, wewe unapeleka kwa makahaba. Una akili nzuri eh? Wewe kuchuchuma chuchuma ovyo ovyo kwenye mapaja ya wanawake, una akili nzuri? Bado pigo moja, acha ushamba wewe. Unitazama nini kama unioni? Bado pigo moja, Bwana amelikusudia. Sasa mtu kama haelewi tu, unachumuchumu wanawake wa wengine, huna wa kwako nyumbani wewe. Wamegoma hata kuwasomesha watoto wao kwa sababu pesa wanapeleka kwa machangudoa. Unafanya mambo ambayo hata konokono hawezi akafanya. Unafanya mambo ambayo hata njiwa hawezi akayafanya. Mtu mwingine hataelewa mpaka aweze kupata na msiba. Ni mbibi mzuri tu, ana pua nzuri tu, lakini amefungia ilizi hapa, hawezi akaelewa mpaka mavumbi kwa mavumbi. Huwezi ukanielewa, huwezi ukaelewa mpaka umeingia kwako. Liko pigo moja tu. Mtu yeye tu kila siku amejipaka mawani, anafanana kama mdudu. Huwezi ukaelewa mpaka midomo ipasuke, na itapasuka tu. Katika mchana wa leo yupo mtu anasema, Bwana, umeona ya kwamba hii iliyosalia nimebakiza pigo moja tu. Na hapa sio kubembelezana. Mimi huwezi ukanilisha tu pale ubwabwa na ugali kila siku hapo, alafu nije hapa kukubembeleza. Mungu atanidai. Siwezi nikakubembeleza, wala sijakuleta ndani ya kanisa mimi. Ambao nimewaleta ndani ya kanisa wapunge mikono. Punga mkono kama nimekuleta ndani ya kanisa mimi. Hakuna niliyemleta. Sote tumeletwa na Kristo. Sema amina. Sasa kama sote tumeletwa na Kristo, unasema ya kwamba liko pigo moja nipigwe, lakini Mungu nihurumie nisiweze kuingia katika hao. Simama kwa miguu yako. Na mimi nimeisha kuambia siwezi nikabembeleza mtu mimi. Maana sikumleta kwa Yesu mimi. Yesu amenileta kama alivyokuleta. Wewe hubiri injili ya kishamba hiyo. Mimi siwezi nikambembeleza mtu. Sote tumeletwa na Kristo. Anatuonya na kutuleta katika neno lake. Lakini kuna mwingine anasema, Bwana nisaidie, nihurumie, mimi kwa uwezo wangu sitaweza peke yangu. Sitaweza mpaka umenishika mkono. Sitaweza mpaka umenihurumia. Sitaweza mpaka umenitia nguvu na kuninyanyua juu. Piga hatua mbele, uje hapa tuweze kuomba pamoja.
Na usije kwa sababu mtu yeyote amekuja. Wewe kuja kwa sababu unajifahamu mwenyewe. Usiwe mnafiki mbele za Bwana. Hakuna mnafiki mbele za Bwana. Bwana anatazama kamoyo kako kalivyo, hata kaubongo kako tu kalivyo, anatazama tu. Usiwe mnafiki mbele za Bwana. Kutembea tembea tu ovyo ovyo, kumbe wakati huo una fitina ndani ya moyo. Wewe, mambo ya zamani hayo. Lakini bado unasema, Bwana, nimelisikia neno lako na mimi nimetanga mbali huko, silifahamu neno lako, lakini nimejifunza na kuona, niko tayari kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Unasema mimi niko tayari kwa ajili ya ubatizo. Nyosha mkono wako juu. Bwana akubariki. Bwana akuinue. Bwana akutie nguvu. Hebu penya kwenye umati wa watu, uje hapa, wachungaji wa Bwana waweze kushika mkono. Haleluya. Hebu songa huku, usiseme ni umati wingi, nimejitoa jana. Jitoe hata leo. Unapojitoa kila siku, Mungu anakupatia ujasiri. Sema amina. Hey, songa mbele. Hebu mwachie nafasi. Mwachie nafasi mtu wa Bwana. Hajaitwa na yeyote yule, ameitwa na Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Huu ni ushindi mkubwa. Bwana watunze. Bwana atutunze. Haleluya. Hebu nimkaribishe Mchungaji Shadrack aweze kutupatia ombi sasa, aweze kuwaweka watu wa Mungu mbele zake. Waombee watu wa Mungu hawa waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, Mungu aweze kuwasaidia. Waombee watu wa Mungu tuliosimama hapa sote. Bwana atuhurumie, Bwana tutie nguvu, Bwana tuongoze, tuishinde dhambi. Sema amina wapendwa. Tuachane na mambo yasiyofaa, tutembee katika nuru ya Yesu. Sema amina. Basi pastor, karibu kwa ajili ya ombi.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa amani, tunakuinua na kutukuza jina lako katika mchana wa leo, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye upendo mwingi wa rehema, mvumilivu wa maovu ya wanadamu. Tangu tumekuwemo katika kanisa lako, tumeenenda tofauti na mapenzi yako kwa namna mbalimbali, lakini hata hivyo umetuvumilia mpaka hivi leo. Ilikuwa wakati ule ambapo ulimvumilia Farao mpaka mapigo 10 yakashuka kwake, na ndipo akatoa ridhaa, watu wako wakatoka mikononi mwake. Nasi kama watu wako tumetanga mbali, huenda tukawa zaidi ya Farao. Maisha yetu hayakupendezi wakati mwingi. Baba, tunakuomba utuhurumie na kuturehemu.
Amina.
Mapigo yaliyoshuka kwa Farao yasiwe sehemu yetu ya maisha yaliyoko mbele yetu. Huenda kama mtumishi wako alivyohubiri, kukawa na pigo moja ambalo liko mbele yetu. Kabla halijaja, tumejisalimisha kwako mchana wa leo. Tunaungama dhambi na kila aina ya makosa na maovu. Tumepita mbele zako tukihitaji msamaha na neema izidiyo kutoka kwako.
Amen.
Baba, tunakuomba uturehemu, tunakuomba utusamehe, tunakuomba ututakase, tukaache kila aina ya dhambi na kila aina ya ubishi dhidi ya neno lako takatifu. Watumishi wako wamejitoa mchana wa leo wakihitaji kuyaweka maisha yao mikononi mwako kwa njia ya ubatizo. Nasi tuwakabidhi mikononi mwako, walinde na kuwatunza, wafadhili na kuwabariki, wasimamishe imara tangu sasa na hata milele utakapokuja kuwachukua walio wako. Ikiwa walikosa amani, walikosa furaha katika maisha yao yaliyotangulia, kwa kuwa wamejitoa kwako Baba, wabariki na kuwapatia amani itokayo juu mbinguni.
Amina.
Mapenzi yako Baba yatimizwe katika mkutano huu. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba. Amen.
Amina.